Barabara ya Mombasa kuelekea Nairobi imetajwa kama kitovu cha dawa za kulevya nchini na ama chini ya maficho ya ulaguzi wa dawa hizo. Akizungumza eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, katika shule ya msingi ya Athi River katika zoezi la upanzi wa miti, katibu mkuu wa usalama wa ndani Raymond Omollo ameeleza kwamba barabara hiyo imekuwa makao ya wauzaji na walaguzi wa dawa za kulevya na ipo na haja ya usalama kuimarishwa zaidi na kukabiliana na walaguzi wa dawa hizo. Omollo aidha alieleza kwamba ongezeko la uraibu wa dawa za kulevya umeathiri pakubwa wanafunzi wengi na hivyo kuwasababishia kuacha shule na hata wengine kufariki.
We have the main highway here. A lot of drug trafficking is going on, and we have agreed that we will work closely with all the players, the business community, the leaders, the religious leaders, so that we completely eradicate drug and substance abuse. We are going to lose this generation of young Kenyans, and it will not be acceptable that we sat back and lost a generation because of a few individuals who want to take advantage, whether it's because we are grappling with the youth bulge as well as unemployment, to get our children hooked into